Kwamba hawa wote ni wapagani wanaosema wanasomea nyota watu. Hawa wote ni mashetani ambao wanadanganya watu. Wao wanaweza kusoma nyota ya mtu ili kuwafanya watu wasiishi kwa kumwamini Kristo, waanze kuishi kwa bahati. Maana yake nyota ni kitendo cha bahati. Maana yake mtu anaishi kwa bahati ya kwamba nisomee nyota yangu, hivi nina bahati kweli, hivi itakuwa kwaje huko mbele, hivi nitasinzia ama sitasinzia, hivi nitafanikiwa ama sitafanikiwa. Maana yake nyota, maana yake kusoma nyota, maana yake ni maisha ya bahati nasibu. Maana yake Mungu anapoingia ndani yako, hatuishi kwa bahati. Na mtu aliyeokolewa, mtu aliyekombolewa hawezi kuishi kwa bahati. Sisi tunaishi katika imani ya kumwamini Kristo. Tunapokuwa na Yesu Kristo, hatuna habari ya kuchungulia nyota, hatuna habari ya kusoma nyota, hatuna habari hizo, sisi hatuna. Tunaishi kwa kumwamini Yesu Kristo, kwa maana yeye ndiye anayejua kweli yetu, anajua kesho yetu, anajua kuishi kwetu. Tuna uhakika na kesho yetu, tuna uhakika na mafanikio yetu, hatuna wasiwasi hata kama tumesoma hatujasoma. Tuna uhakika na kupasua anga, tuna uhakika wa kufanikiwa hata kama hatukwenda shule. Ukampokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hauhitaji kuanza kusoma nyota, maana wanaosoma nyota ni wapagani, wanaoishi kwa bahati ni wapagani. Kwa hiyo nataka nijibu hili swali ya kwamba swala la kusoma nyota, swala la fundisho la nyota, swala la kuibiwa nyota, Goodluck mwenyewe hapo alienda kwa nabii mkuu, hakwenda kuibiwa nyota, isipokuwa shetani alienda kuingiza vitu kwa zawadi, ambayo hiyo zawadi aliyopewa ndiyo shetani aliitumia iliweza kuhamisha lengo na makusudi ya Mungu ndani yake, kwa sababu Mungu hachangamani na giza, hachangamani na madhabahu ya kipepo. Watu wapate kunielewa. Gozbert aliweza kwenda kule kwa nabii mkuu kwa sababu nabii mkuu ana mikataba ya giza. Maana yake akikupatia milioni 1, hiyo milioni 1 inaenda kufanya mabadiliko kwenye maisha yako, inakuwa ni mlango wa kuweza kufanya kazi ya shetani kwenye maisha yako. Shetani anatumia hiyo pesa, shetani anaitumia hiyo sadaka anayokupa nabii mkuu, inahamisha kusudi la Mungu ndani yako, inahamisha kile ambacho Mungu alikikusudia ndani yako kizae kikacheue, na ndipo kupitia zile pesa zinaanza kufanya maagano mengine, zinaanza kukupeleka kwenye mambo mengine, zinakutumikisha. Maana yake kupitia zile pesa inakuwa umefungua mlango wa shetani kufanya kazi kwenye maisha yako. Maana yake unakuwa umechagua njia hiyo, maana yake unakuwa umechagua njia hiyo ya kufanikiwa katika njia hiyo. Kwa hiyo natamani nikueleze mtu wa Mungu, Goodluck hakuibiwa nyota, isipokuwa alienda akafungua mlango ya kutumikishwa na shetani kwa njia ya sadaka ama zawadi aliyopewa. Ile gari ilikuwa kama mtego wa kuruhusu shetani kuhamisha kile kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yake, akahamisha kusudi la Mungu ndani yake, kwa sababu yeye mwenyewe alichagua njia, aliruhusu atembee katika njia hiyo, sio njia ya kumtegemea Mungu, sio njia ya kumwamini Mungu ya kwamba atampa mafanikio. Akasahau kwamba kule Mungu alikomtoa alikuwa hana gari, alikuwa hana gari hata Corolla, alikuwa hana hata kushika milioni 2, lakini Mungu alimfikisha hapo. Alikuwa ajui kwamba atafika katika viwango vikubwa, lakini alifika hapo. Lakini shetani akaendelea kumuwinda ili kusudi amkamate afanye kazi kwenye maisha yake. Sasa Mungu hachangamani, na ndiyo maana Mungu anatutazama, Mungu anatushauri sana tunapokuwa katika ulimwengu huu tuenende. Ndiyo maana sema vaeni silaha, maana yake ili muweze kuzishinda, kushindana na hila. Maana yake hila ni mitego au mbinu. Zipo mbinu ambazo shetani katika nyakati za mwisho anazitumia, anatumia wa manabii. Manabii nao hawaingii kwenye maisha yako hivi hivi, hawachafui maisha yako hivi hivi. Wenye mikataba ya mapepo kule kuzimu hawaharibu maisha yako hivi hivi. Wanachokifanya, wanakuwa na vitu vinavyoonekana kana kwamba ni matendo ya huruma ambayo Mungu anayatenda, inakuwa kana kwamba ni matendo ya hekima ya kimungu, ya kwamba matendo yale ya kukupatia zawadi. Manabii wanakupa zawadi, wanakuwa kama wanakufanyia jambo la kimungu, kumbe wanakuondoa Katika maisha ya kiroho, kumbe wanaficha kile kitu ambacho wamekikusudia kwa njia ya sadaka zao, na ndiyo maana kunapewa zawadi. Nimeona sasa hivi hapa manabii wengi na mitume na wachungaji wengi wanatoa zawadi kwa watu maarufu kwa njia ya kuharibu malengo yao, kwa njia ya kuafifisha maisha yao, kwa njia ya kuharibu na kuweka mitego ili kuwatumikisha. Kwa hiyo Goodluck, lile gari ilikuwa ni kama amefungua mlango, maana yake inakuwa kama chambo, inakuwa kama network ya shetani kuyumbisha maisha ya Goodluck, ya shetani kuharibu uchumi wake, ya shetani kuharibu mawazo yake, ya shetani kuharibu ndoto yake, ya shetani kuharibu future yake, ya shetani kuharibu mipango yake. Mipango yake haiwezi kufanikiwa kwa sababu kupitia ule mtego wa ile zawadi unakuwepo kwenye maisha yake, na ndio shetani ameweka maagano hapo, na huo ndio unakuwa mlango wa kupitia kuweza kuvuruga kila kitu. Maana yake shetani anaweza akakushindwa sehemu zote, lakini akatumia zawadi, akatumia chochote, akatumia pesa, akatumia gari, akatumia tamaa ya moyo wako. Na ndio maana Biblia inasema mtu hujaribiwa kutokana na tamaa yake. Inawezekana Goodluck alijaribiwa kupitia tamaa yake, ilikuwa ni kumiliki gari lenye viwango vya juu. Kwa hiyo shetani akaja kwa njia hiyo, na mwisho wa siku ile tamaa imezaa matokeo mabaya. Kwa hiyo hakuibiwa nyota, isipokuwa alienda kufungua mlango wa shetani utakaogeuza ndoto zake, utakaogeuza mafanikio yake, abaki kwenye kuzunguka, abaki kwenye kusovu matatizo, abaki kwenye kusovu shida. Kwa hiyo Goodluck amehangaika, anahangaika, analia kwa sababu alikuwa ameingia tayari kwenye himaya ya shetani iliyoharibu ndoto zake. Akifanya hili haliendi, akitoa nyimbo haiendi, akitoa nyimbo haiendi, huduma haiendi, mipango haiendi. Ni kwa sababu alikuwa tayari ameshaingia kwenye communication ya shetani.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia, wewe uliye katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza. Mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo ninatamani kukufundisha somo moja ambalo ni nyeti sana. Somo hili limesumbua watu na limetesa watu, lakini ni somo limenisukuma niweze kulifundisha kutokana na kile ambacho kimeendelea katika ulimwengu ama katika mitandao ya kijamii, hususan katika lile swala ambalo linamuhusisha mdogo wangu huyu Gozbert Goodluck ambaye amepata changamoto hii. Sasa limehusisha watu wengi waniulize maswali ya kwamba je, Goodluck ameibiwa nyota au ameibiwa unyayo ama ameibiwa kibali chake? Ina maana je, kwa Jodevi pale wanaibiwa nyota? Nataka nianze kusema kwamba jibu lako ni hapana. Hakuna mtu wa Mungu yeyote anayeamini katika nyota, anayeamini kuibiwa nyota. Na fundisho la kuibiwa nyota ama kuto kuibiwa nyota ama kufifia nyota ama kuto kufifia nyota ama kung'aa nyota ni fundisho la kiganga, ni fundisho la kipagani, halipo katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo Goodluck hakuibiwa nyota, isipokuwa kunako miunganiko ya nguvu za giza zilizoingia ndani ya maisha ya Goodluck kwa njia ya kupewa vitu, kwa njia ya zawadi. Shetani aliingiza nguvu kwa Gozbert Goodluck kwa njia ya zawadi. Shetani katika nyakati za leo anaweza kutumia zawadi, shetani anaweza kutumia pesa, shetani anaweza akatumia chochote kile kikawa ni sehemu njia yake ya kupitia kukukontrol kwenye maisha yako. Kwa hiyo mtu wa Mungu unayenitazama hapo, yeyote anayefundisha somo la nyota, huyo ni mganga wa kienyeji. Somo la kufundishwa somo la nyota kwenye ulimwengu wa kiroho, kwenye Biblia, Biblia haiamini fundisho la nyota hata kidogo, Mwanzo mpaka Ufunuo. Maana hiyo yote hiyo ilikuwa ni wanafanya waganga wa kienyeji. Narudi nyuma kukueleza kidogo. Katika maandiko matakatifu yanaeleza hivi, katika miaka hiyo utawala huo wa Nebukadneza, huyu mfalme aliweza kuota ndoto, na alipoota ndoto kilichotokea ni kwamba akasahau ile ndoto, akawaita waganga na wasoma nyota. Biblia inasema ya kwamba wale waganga na wasoma nyota hawakuweza kufanya chochote kumtafsiria nani? Kumtafsiria Nebukadneza ile ndoto. Kwa maana nini basi? Kwa nini walishindwa? Ni kwa sababu miungu iliyokuwemo ndani ya wasoma nyota haikuwa miungu ya mbinguni, hakuwa Roho wa Bwana, hakuwa Roho Mtakatifu, hakuwa Mungu wa kweli wa mbinguni anayefunua mafumbo. Kumbuka Biblia inasema ya kwamba Mungu ni Mungu awezaye kufunua mafumbo yaliyofumbwa, yaliyofichika. Mungu wetu hawezi kufumbiwa na chochote. Mungu wetu hawezi kufichwa na chochote. Kwa hiyo kama hawa wasoma nyota wa kile kipindi cha Nebukadneza wangelikuwa wanaongozwa kusoma nyota na Roho wa Bwana ama Mungu wa mbinguni, wasingeweza kushindwa kuona njozi aliyoiota nani? Aliyoiota Nebukadneza. Nisikilize mtu wa Mungu, hawa wasoma nyota ilifika hatua Nebukadneza akawaambia, kwa sababu nyinyi kumbe ni waongo, pamoja na kwamba mnasoma nyota, mnatumia njia nyingine, hamna uwezo wa kunitafsiria ndoto. Biblia inaeleza kwamba waliwekwa ndani wakasubiria hukumu ya kifo pamoja na watoto wao na familia zao na wake zao, na ndipo ilivyo sheria ilivyokuwa imewekwa kwa Nebukadneza. Lakini Biblia inasema wapo watu ambao walikuwa wanamtegemea Mungu, wanaishi kwa imani, wakina Daniel na Abednego, akina Daniel, Shadrach, Meshaki na Abednego walikuwa vijana watatu ambao walikuwa wanadharaulika katika lile taifa, hawakujulikana hata kwa mfalme, na Mungu alifanya ile ndoto kwa makusudi ili kuunyanyua utukufu wake, kuudhihirisha waongo na wasoma nyota ya kwamba hawa wote ni wapagani wanaosema wanasomea nyota watu. Hawa wote ni mashetani ambao wanadanganya watu, wao wanaweza kusoma nyota ya Mtu ili kuwafanya watu wasiishi kwa kumwamini Kristo, waanze kuishi kwa bahati. Maana yake nyota ni kitendo cha bahati. Maana yake mtu anaishi kwa bahati ya kwamba nisomee nyota yangu, hivi nina bahati kweli, hivi itakuwa kwaje huko mbele, hivi nitasinzia ama sitasinzia, hivi nitafanikiwa ama sitafanikiwa. Maana yake nyota, maana yake kusoma nyota, maana yake ni maisha ya bahati nasibu. Maana yake Mungu anapoingia ndani yako, hatuishi kwa bahati. Na mtu aliyeokolewa, mtu aliyekombolewa hawezi kuishi kwa bahati. Sisi tunaishi katika imani ya kumwamini Kristo. Tunapokuwa na Yesu Kristo, hatuna habari ya kuchungulia nyota, hatuna habari ya kusoma nyota, hatuna habari hizo, sisi hatuna. Tunaishi kwa kumwamini Yesu Kristo, kwa maana yeye ndiye anayejua kweli yetu, anajua kesho yetu, anajua kuishi kwetu. Tuna uhakika na kesho yetu, tuna uhakika na mafanikio yetu, hatuna wasiwasi hata kama tumesoma hatujasoma. Tuna uhakika na kupasua anga, tuna uhakika wa kufanikiwa hata kama hatukwenda shule. Ukampokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hauhitaji kuanza kusoma nyota, maana wanaosoma nyota ni wapagani, wanaoishi kwa bahati ni wapagani. Kwa hiyo nataka nijibu hili swali ya kwamba swala la kusoma nyota, swala la fundisho la nyota, swala la kuibiwa nyota, Goodluck mwenyewe hapo alienda kwa nabii mkuu, hakwenda kuibiwa nyota, isipokuwa shetani alienda kuingiza vitu kwa zawadi, ambayo hiyo zawadi aliyopewa ndiyo shetani aliitumia iliweza kuhamisha lengo na makusudi ya Mungu ndani yake, kwa sababu Mungu hachangamani na giza, hachangamani na madhabahu ya kipepo. Watu wapate kunielewa. Gozbert aliweza kwenda kule kwa nabii mkuu kwa sababu nabii mkuu ana mikataba ya giza. Maana yake akikupatia milioni 1, hiyo milioni 1 inaenda kufanya mabadiliko kwenye maisha yako, inakuwa ni mlango wa kuweza kufanya kazi ya shetani kwenye maisha yako. Shetani anatumia hiyo pesa, shetani anaitumia hiyo sadaka anayokupa nabii mkuu, inahamisha kusudi la Mungu ndani yako, inahamisha kile ambacho Mungu alikikusudia ndani yako kizae kikacheue, na ndipo kupitia zile pesa zinaanza kufanya maagano mengine, zinaanza kukupeleka kwenye mambo mengine, zinakutumikisha. Maana yake kupitia zile pesa inakuwa umefungua mlango wa shetani kufanya kazi kwenye maisha yako. Maana yake unakuwa umechagua njia hiyo, maana yake unakuwa umechagua njia hiyo ya kufanikiwa katika njia hiyo. Kwa hiyo natamani nikueleze mtu wa Mungu, Goodluck hakuibiwa nyota, isipokuwa alienda akafungua mlango ya kutumikishwa na shetani kwa njia ya sadaka ama zawadi aliyopewa. Ile gari ilikuwa kama mtego wa kuruhusu shetani kuhamisha kile kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yake, akahamisha kusudi la Mungu ndani yake, kwa sababu yeye mwenyewe alichagua njia, aliruhusu atembee katika njia hiyo, sio njia ya kumtegemea Mungu, sio njia ya kumwamini Mungu ya kwamba atampa mafanikio. Akasahau kwamba kule Mungu alikomtoa alikuwa hana gari, alikuwa hana gari hata Corolla, alikuwa hana hata kushika milioni 2, lakini Mungu alimfikisha hapo. Alikuwa ajui kwamba atafika katika viwango vikubwa, lakini alifika hapo. Lakini shetani akaendelea kumuwinda ili kusudi amkamate afanye kazi kwenye maisha yake. Sasa Mungu hachangamani, na ndiyo maana Mungu anatutazama, Mungu anatushauri sana tunapokuwa katika ulimwengu huu tuenende. Ndiyo maana sema vaeni silaha, maana yake ili muweze kuzishinda, kushindana na hila. Maana yake hila ni mitego au mbinu. Zipo mbinu ambazo shetani katika nyakati za mwisho anazitumia, anatumia wa manabii. Manabii nao hawaingii kwenye maisha yako hivi hivi, hawachafui maisha yako hivi hivi. Wenye mikataba ya mapepo kule kuzimu hawaharibu maisha yako hivi hivi. Wanachokifanya, wanakuwa na vitu vinavyoonekana kana kwamba ni matendo ya huruma ambayo Mungu anayatenda, inakuwa kana kwamba ni matendo ya hekima ya kimungu, ya kwamba matendo yale ya kukupatia zawadi. Manabii wanakupa zawadi, wanakuwa kama wanakufanyia jambo la kimungu, kumbe wanakuondoa Katika maisha ya kiroho. Kumbe wanaficha kile kitu ambacho wamekikusudia kwa njia ya sadaka zao, na ndiyo maana kunapewa zawadi. Nimeona sasa hivi hapa manabii wengi na mitume na wachungaji wengi wanatoa zawadi kwa watu maarufu kwa njia ya kuharibu malengo yao, kwa njia ya kuafifisha maisha yao, kwa njia ya kuharibu na kuweka mitego ili kuwatumikisha. Kwa hiyo Goodluck, lile gari ilikuwa ni kama amefungua mlango, maana yake inakuwa kama chambo, inakuwa kama network ya shetani kuyumbisha maisha ya Goodluck, ya shetani kuharibu uchumi wake, ya shetani kuharibu mawazo yake, ya shetani kuharibu ndoto yake, ya shetani kuharibu future yake, ya shetani kuharibu mipango yake. Mipango yake haiwezi kufanikiwa kwa sababu kupitia ule mtego wa ile zawadi unakuwepo kwenye maisha yake, na ndio shetani ameweka maagano hapo, na huo ndio unakuwa mlango wa kupitia kuweza kuvuruga kila kitu. Maana yake shetani anaweza akakushindwa sehemu zote, lakini akatumia zawadi, akatumia chochote, akatumia pesa, akatumia gari, akatumia tamaa ya moyo wako. Na ndio maana Biblia inasema mtu hujaribiwa kutokana na tamaa yake. Inawezekana Goodluck alijaribiwa kupitia tamaa yake, ilikuwa ni kumiliki gari lenye viwango vya juu. Kwa hiyo shetani akaja kwa njia hiyo, na mwisho wa siku ile tamaa imezaa matokeo mabaya. Kwa hiyo hakuibiwa nyota, isipokuwa alienda kufungua mlango wa shetani utakaogeuza ndoto zake, utakaogeuza mafanikio yake, abaki kwenye kuzunguka, abaki kwenye kusovu matatizo, abaki kwenye kusovu shida. Kwa hiyo Goodluck amehangaika, anahangaika, analia kwa sababu alikuwa ameingia tayari kwenye himaya ya shetani iliyoharibu ndoto zake. Akifanya hili haliendi, akitoa nyimbo haiendi, akitoa nyimbo haiendi, huduma haiendi, mipango haiendi. Ni kwa sababu alikuwa tayari ameshaingia kwenye communication ya shetani. Watu wengi na vijana wengi ambao wanatamani mafanikio ya shortcut, shetani anatumia shortcut hizo, anawapatia mali, lakini hizo mali zinawaweka kwenye himaya ya shetani, zinawapa block, zinawapa yani mpaka hawawezi kuwa huru, maana yake zinawa control. Sikiliza vizuri na nisikiliza hapo. Kwa hiyo fundisho la nyota ni fundisho la kishetani. Ukiona mchungaji wako anakufundisha habari ya nyota, we huyo ni mganga wa kienyeji. Sisi katika Biblia hatuamini habari ya nyota, tunaamini habari ya kuishi kwa imani. Mtu aliyeokoka hawezi kuishi katika maswala ya kusoma bahati, kusoma nyota. Na ndio maana wale wasoma nyota katika kipindi Nebukadneza, kwa sababu hawakutumia Mungu wa mbinguni, kwa sababu kusoma nyota hakuhusiani na Mungu. Na ndio maana walishindwa kutafsiri fumbo lililokuwa ndani ya Nebukadneza. Sikiliza vizuri. Na ndio maana Danieli alipokuja alikuwa na Mungu wa kweli, akafika, aliweza kufumbua fumbo na Mungu wa mbinguni akamfunulia Danieli lile fumbo la ndoto ya Nebukadneza na akamfasilia maana yake. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu, unaponitazama hapo kwenye maisha yako, umefungua milango ya mapepo inakushambulia. Mtu wa Mungu, hauwezi ukaibiwa nyota. Hakuna uhusiano wa nyota katika ulimwengu wa roho, haupo. Hizo ni lugha za kipagani, lugha za uganga wa kienyeji zilifanywa Misri kule pia. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, fundisho la nyota ni fundisho la kipagani. Natamani nikwambie jambo hili uweze kuelewa. Katika kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakalowatenda. Tunamuona Musa katika kile kipindi cha jangwani, wanatoka wana wa Israeli wanatoka Misri kuelekea Kanaani, lakini kule waliondoka wakiwa bado Wameshikilia miungu, wameshikilia viambatanishi ambavyo vilikuwa vina uhusiano na miungu, vina uhusiano na milango ya kupitia mapepo, kupitia mashetani. Yaani waliondoka wao kama wao, lakini milango ya mapepo ilikuwa inatembea nayo, walitembea nao. Maana yake ni nini? Mungu anawaambia vueni vyombo vya uzuri. Mungu anawaambia Musa, anamwambia Musa, sikiliza, waambie wana wa Israeli wavue vyombo vya uzuri. Vyombo vya uzuri ni mapambo. Lugha ya Biblia iliyochukua ikajumuisha hapo. Vyombo vya uzuri ni mapambo, ni maheleni, mawigi, ambayo leo kwa kina mama, dunia ya leo imechukua nafasi kubwa. Watu wanasema mwanamke ni mapambo, lakini maandiko yanakataa ya kwamba mwanamke aliyeokoka hapaswi kujipamba katika mapambo ya ulimwengu, bali anapaswa kujipamba katika ulimwengu wa roho, mapambo yasiyoonekana. Biblia inasema hivyo. Sasa milango hii ni milango ya mapepo ambayo Mungu aliipigia kelele toka jangwani pale. Akamwambia Musa, hawa wana wa Israeli, sihitaji haya mapambo. Hii ni miungu, hii ni milango. Hii ina mahusiano na Misri, ina mahusiano na miungu, ina mahusiano na nguvu za giza. Hii ni milango, haya ni mapatano. Kwa hiyo hawa ni chombo changu, waondoe hivyo vyombo vya uzuri, waambie wavue, nijue wana shingo ngumu, maana Mungu aliongea nao sana juu ya hii miungu ili wabaki kama wao na Mungu wao wamwabudu, maana kule waliabudu na miungu ya kule Misri, lakini Mungu anataka kuwaandaa wafike jangwani wakiwa wanamtumikia Mungu katika kweli yote, mwili pamoja na ndani ya roho. Maana yake wokovu ni katika roho na katika mwili. Mtu anapookoka lazima kubali asili yake, jinsi alivyoumbwa, jinsi Mungu alivyomuumba, ndivyo inavyokuwa. Sasa sikiliza vizuri. Kwa hiyo Mungu anawaambia mapambo, kuna milango wamefungua. Kwa kuna watu wanafungua milango. Shetani katika nyakati za mwisho ametumia vyombo vya uzuri, ametumia mapambo kuwashambulia watu, kuwahamisha kwenye makusudi ya Mungu. Wanatumikia makusudi yasiyokuwa ya kwao, wanaishi kwenye maisha sio ya kwao, si yale ambayo Mungu aliyakusudia kwenye maisha yao. Na ndicho kilichofanyika. Gozbert Goodluck aliweza kupewa sadaka ama kupewa zawadi, lakini ilikuwa ndiyo mlango wa kutembea kwake kwenye maisha yake. Hakuibiwa nyota, isipokuwa ilikuwa ndiyo mpango wa shetani wa kutembea naye kwenye maisha yake. Shetani atembee naye kwenye maisha yake, aache kulitumikia kusudi, kukawepo na milango na mfereji atakaotembea nao kwenye maisha yake yote. Na ndivyo ilivyo leo, watu wameng'ang'ania mawigi, wameng'ang'ania mapambo, wameng'ang'ania mahereni, wameng'ang'ania mamikufu, wameng'ang'ania vitu mbalimbali. Wanasema mwanamke ni mapambo, wengine wameandika mamikufu, macheni, mahereni, vitu kama hivyo. Hivyo vitu vyote, mavazi ya kikahaba, vyote hivyo vinaashiria milango ya mapepo ambayo shetani anaitumikisha katika wakati huu. Wapo watu wanaweza wakamwangalia Goodluck alichokifanya analia, lakini nataka nikwambie hata wao huenda wamefungua milango kwa namna yake kwa ajili ya kuiuza madhabahu, kwa sababu ndio maana unaiona madhabahu ya nabii mkuu imeungana kule na shetani. Kwa sababu gani? Nabii mkuu kule kuzimu, maana yake kilichotokea, anapewa zile pesa, zile pesa na kuzimu, zile pesa zinapofika kwenye maisha yao, maana yake kwamba anakupatia ile pesa, inakuwa ni mlango wa kukutumikisha. Anakupatia bajaji kama msaada, inakuwa mlango wa kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Lengo la shetani ufie katika dhambi, lengo la shetani upumbazwe katika ulimwengu, lengo la shetani uone kama umepewa msaada, umefanikiwa, uende ukatumike huku, uende ukafanikishwe maisha. Lakini kufanikiwa kwenye dunia kupitia sadaka hizo zinakuhamisha katika baraka za Mungu, zinakuwepo baraka ambazo zitakukontrol kwenye maisha yako na wokovu wako utakuwa ameukontrol, hautakuwa wokovu wenye ukweli. Na ndicho kilichokuwa kinatokea kwa watu wengi mbalimbali, na nimezungumza sana habari hizi ili kusudi watu waelewe ni jinsi gani shetani anavyofanya kazi katika ulimwengu wa nyakati za leo. Yesu anasema iweni watu wenye akili kubwa, iweni wapole, lakini iwe wenye akili, maana na watuma katikati ya mbwa mwitu hatari wakali. Maana yake kwamba tupo katikati ya kuielimisha elimu hii ili kusudi watu waelewe. Najua kwamba watachukia watu wengi katika neno hili linalozungumza. Biblia inazungumza neno hili kwamba vaeni silaha.
Vaeni silaha ili mpate kushindana, mjue kuzishinda hila. Sasa silaha gani? Maanake shetani atatumia mbinu nyingi. Bila kuvaa silaha, shetani utajikuta amekuingiza kwenye himaya yake. Halafu unajikuta unahisi una Mungu, umemwacha Mungu. Watu wangapi wamemwacha Mungu kwenye maisha yao kwa sababu ya hila za mwovu, mbinu zake? Amewaingiza kwenye mtego kupitia manabii na mitume. Anawasaidia manabii, wanatoa sadaka, wanatoa misaada, na misaada inayotokea hiyo misaada inaenda kuua, inaua, inaondoa kile kitu cha Mungu. Unaenda kulitumikia kusudi la kuzimu, unabaki kwenye kulia na kuhangaika, unabaki kuteseka. Na ndiyo maana watu wengi pia katika hili fundisho na hili somo wanaambiwa kwamba njoo nikuoshe nyota yako. Watu wa Mungu hatuoshwi nyota. Watu wa Mungu tunaishi kwa imani. Hakuna mtu ambaye anaweza kukufundisha mtu wa Mungu akausema swala nyota. Biblia inasema ya kwamba hapana uganga wala uchawi. Ngoja nikuonyeshe katika andiko. Katika kitabu cha Hesabu 23:23, Biblia inasema hivi: hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari ya Yakobo ya Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu? Mtu anapookoka hakuna fundisho la nyota kwenye maisha yake. Hakuna uganga, ushirikina unaweza kukupata isipokuwa shetani. Ukiwa umemwacha Mungu, shetani anaweza kukushambulia akakukamata kwa njia mbalimbali na akawa anakushambulia. Neno la Mungu linasema hapana uganga kwa watu wa Mungu, uchawi haupo. Kwa hiyo lazima uelewe kuna hila za mwovu shetani zinaweza kukuingiza kwenye mtego na ukawa unadhani uko salama, kumbe umeingia kwenye kamtego. Kwa hiyo unahitajika upate kujua hizi hila, ujue kutembea kwenye kusudi la Mungu. Unaweza ukajikuta unahisi unatembea kwenye kusudi la Mungu, kumbe unatumikia kusudi la shetani, ameshakuingizia kwenye maisha yako. Lazima ustuke, uelewe hizi hila. Katika ibada za mashetani huko ndiyo mikataba wanaopewa huko. Matajiri wanatoa sadaka, matajiri wanatoa misaada, wanatoa sadaka, misaada. Lakini hapa wanapotoa ile misaada wana control nafsi na maisha ya watu. Kwa hiyo lazima upate kuelewa. Nichukue tu nafasi hii kusema Mungu akubariki. Usikubali kuingia katika mafundisho ya mashetani. Somo la nyota kwa mtu aliyeokoka tunaliita somo la mashetani. Usikubali kuwa katika mafundisho ama uibiwe unyayo, kuombolewa unyayo. Haya yote ni masomo ya waganga wa kienyeji. Danieli kwa sababu aliamini katika Bwana, aliishi kwa imani, na ndiyo maana roho aliyeishi ndani yake hakuwa roho wa ulimwengu asiyeweza kufumbua mafumbo, na ndiyo maana alifungua ile ndoto. Lakini wale wasoma nyota walioitwa pale, kwa sababu walitumia usomaji wa nyota ni wa wachawi, ni wa Misri, ni miungu ambayo haiwezi kufumbua mafumbo, na ndiyo maana ilishindwa pale. Kwa hiyo wapo manabii ambao leo wanawaambia, ninakuona, nimeonyeshwa nyota yako imeibiwa, nyota yako imekwenda hivi, haing'ai, haishamiri nyota yako. Nataka niseme kitu cha mtu wa Mungu. Wewe wote wanaokuambia nyota yako, yote wanaokuambia nyota yako imechafuka, hao ni waganga wa kienyeji, ni manabii wa uongo, ni manabii wa mashetani, hawafai kwenye maisha yako. Kimbia mafundisho haya ya kuoshwa nyota, ya kukombolewa unyayo. Mtu aliyeokoka hawezi kuibiwa unyayo. Mtu aliye na Yesu hawezi kulogeka. Mtu aliye na Mungu hawezi kupagawa pepo. Kuna utofauti wa kushambuliwa na nguvu za giza Na kupagawa pepo. Ukiona mtu amepagawa pepo, huyo hakuwa na Mungu. Hakuna uganga wala uchawi kwa watu wa Mungu. Kuna mtu anaweza, mtumishi wa Mungu anashambuliwa. Unaweza ukashambuliwa, lakini huwezi ukapagawa mapepo. Kwa hiyo hakuna kuibiwa nyota kwa mtu wa Mungu, ila ni vita tu, unakuwa umeingizwa kwenye kamtego, umehamishwa, maisha yako yanakuwa ni ya kulialia, na mwisho wa siku hatima yako inakuwa ni mbaya. Yaani kama hutastuka, hatima yako inakuwa ni mbaya. Utateswa na ule mtego ambao umeingia bila kujua. Utateswa na ile hila, kwa sababu kazi ya shetani ni kututesa katika dunia. Kwa hiyo wengi wameingia katika mitego ya shetani, ile hila. Ndio maana Yesu anasema vaeni silaha, tuvae silaha za Yesu, alafu tuweze kuzijua ama kuzishinda ama kuzitambua hila. Hila ni mbinu za mwovu shetani. Kwa hiyo zipo mbinu ambazo shetani anatumia kutushinda, kutushambulia na kututesa tusifikie ndoto zetu. Kwa hiyo unajikuta unafanya hiki hakiendi, unajikuta unafanya hiki hakifanikiwi, unajikuta unafanya hivi kwa sababu tayari Mungu ameshaondoka kwenye maisha yako na shetani ameshaingiza hila yake na mitego yake, amekunasa. Na kisha kunasa, huwezi kujitoa kirahisi mpaka uwe na maarifa ya kimbingu, uwe unajua. Nasema tu kwamba Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Tuendelee kumwombea Goodluck, maamuzi aliyochukua kujinasua katika ili mitego, kujinasua katika nguvu za giza. Basi Mungu aendelee kumuongoza, akausogelee msalaba na neema ya Mungu ikarejee kwenye maisha yake. Ile mitego, ile njia iliyokuwa imeingiza inataka kumuondoa, na hatima yake ingekuwa mbaya zaidi, ingekuwa kifo, kifo cha watoto wake, kifo cha wazazi wake, kifo cha ndugu yake. Kwa hiyo tumwombe Mungu katika hili, ili Mungu aendelee kutupigania, kutunasua katika mitego. Na ili tunasurike katika mitego, lazima tuvae silaha za Yesu Kristo, tuvae silaha za mfalme, ili tuwe macho, tujue anapokuja shetani tunajua, anapokuja nabii wa uongo tunajua, hila anayotaka kuitumia, mbinu anataka kuitumia tunajua, zawadi mbalimbali tunazikataa. Nimekuambia hivi, wapo watoto wawili, mmoja alikuwa anaitwa Yakobo, mwingine anaitwa Esau. Yakobo alikuwa ni mjanja sana, akatumia mbinu ya chakula, tena chakula kinaitwa dengu, akampatia Esau, na Esau akamwambia apia. Yakobo anasema apia, kabla sijakupa chakula utaniuzia uzaliwa wa kwanza. Kwa ndicho kinachofanyika. Shetani anaweza kukupatia zawadi alafu akakuondoa kwenye kusudi la Mungu harisi, akakunyang'anya kitu ambacho kina mafuta, akakunyang'anya kitu ambacho kingekupa mafanikio, akakunyang'anya kitu ambacho kingekupeleka kwenye magari yako unayoyataka, akakunyang'anya kitu ambacho kingekufanya ukavumilia, ungesurvive katika ukubwa zaidi wa miaka na miaka. Akakupatia kitu cha muda mfupi, halafu baada ya hapo kikakutesa na mwisho wa siku kikakufanya ufe kabla ya wakati wako. Nichukue nafasi hii kusema kwamba usimame katika neno la Mungu. Bila mkono wa Mungu na neno lake kujaa kwenye maandiko, kwenye kichwa chako, lazima hila hizi za mwovu shetani utajikuta umeingia kwenye himaya yako, unatumikia kusudi la shetani, unatumikia kutatua matatizo, unaingia kwenye mapambano kama alivyoingia Goodluck. Anaingia kwenye mapambano tu, masaa 24 ni mapambano. Wewe ni kusovu matatizo. Yaani pesa yako unapoipata limeshazaliwa tatizo jingine, hiyo pesa inaingia kusovu tatizo. Maisha ya kuishi kwa kusovu matatizo, hayo sio maisha. Yaani maisha yako unapofanya wewe, kesho unasovu tatizo hili, unaamka tena umemaliza hili, unasovu kesho tatizo hili, unaamka kesho kutwa unasovu tatizo hili. Yaani wewe unakuwa kwenye kusudi jingine, haulitumiki kusudi la Mungu tena. Unafanya hiki kinakufa, unafanya kile kinakufa. Hizo ni hila na mbinu za mwovu shetani. Lakini unaweza ukapewa zawadi, unaweza ukapewa kama msaada. Angalia, sio kila msaada wa kutoa, wa kupokea, na sio kila msaada mtu unaweza ukampatia. Nikutakie neema na baraka za Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Asante sana.